Ile nilivyokuwa nawaambia ndugu zangu kwamba nitawawekea mazingira, mtapata huduma na mtakula na flemu. Huu ni mwanzo, kionjo, tunajaribu, lakini naamini baadaye mtakuja kushuhudia wenyewe, kwa sababu sisi tukisema tumesema, na hatujawahi kusema tukamwangusha mtu, tukisema tunafanya.
Ndio namna hapa wanaochukua watakapofika ili tuweze kuzungumza kwa pamoja kuelekea huo mchezo.
Sasa ndugu zangu, yani mambo ni namna hii. Hapa vinywaji vyote utapata.
Lakini tunafahamu kwamba michuano ya Championship ama ligi kuu ya Championship
Ehe. Ukiamua kukaa ndani utakaa ndani kama hivi, meza zipo za kutosha, upepo upo wa kutosha.
kama ambavyo msimu huu tutauelekea wa 23 24.
Ehe. Fungua hapa. Fungua hapa, fungua hapa. Fungua hapa, fungua hapa.
Tutakuwako na ugeni hapa miongoni mwa timu shiriki kwenye Championship msimu ambao unakwenda kuanza, wana TP Lindanda kutoka Mwanza, Pamba ya Mwanza.
Ehe. Huku frame zinaendelea zingine, mbona mtasema tu. Mefungua? Watu waonyeshe.
Tutakuwako nao hapa kuweza kuzungumza namna ambavyo wamejipanga kuelekea msimu mpya wa Championship.
Vinywaji vipo vya kutosha jamani. Vinywaji vyote vipo vya kutosha. Umefika kunywa kinywaji ni uamuzi wako, sawa?
Tutakwenda pia katika medani za kimataifa kutazama namna ambavyo mambo yanakwenda kwa sasa, yapi makubwa ambayo yanazungumzwa ikiwemo ratiba ya kadha wa kadha za.
Vyote hapa vipo, kwa maana ukitoka tu hapa, ukiingia hapa hapa utaingia VIP. Ukiingia humu, sawa, hichi ni choo ambacho watakuwa VIP. Hichi ni choo cha VIP tu. Ukitoka kuja hapa, hii ni hall kama unavyoona, TV itakaa hapa, hii yote ni hall, kwa maana mtakaa humu. Hii yote ni hall. Choo chenu hichi hapa. Tena nimekipendelea choo cha watu wa kawaida ambao kadi zenu za kawaida ni furu na usafi unazingatiwa. Wafanyakazi watakuwepo, naombeni mnaweza kazi mje kwenye DM mniambie mnaweza kazi, niwape kazi ndugu zangu, tugawane huu maskini wetu. Hapa kama unavyoona, hii ni sehemu mliokuja kwangu, hii sehemu ya fusho. Hapa ni sehemu kwa ajili ya fusho. Hapa ni kwa ajili ya fusho. Hichi ni kilinge, lakini pia kina choo changu hichi hapa. Mimi ni yule mtaalamu au mganga wa kisasa, sibahatishi kote, sitaingia malumalu hapo, sibahatishi. Kama unapata kalama ya kusaidia watu na unapata kalama kidogo, alhamdulillah, hichi kidogo lazima tuwaboreshe watu. Hakuna mtu atakupa mafanikio au kukusaidia wakati hawezi kujisaidia, sawa? Huu ni mlango utapoamua kutokea huku, lakini pia utataka kuingilia huku pia. Ukiamua utaingilia kule au utatokea kule, ukiamua utaingilia huku, sawa? Huu ni uamuzi wako. Ukitoka hapa tukienda hapo unapoona hizo zinazojengwa hapo hapo kote hapo zinazojengwa ni guest ambazo utalala kwa bei rahisi, kwa bei nafuu na ni full AC, hatubahatishi. Pale unapoona pale juu hapo, hiyo unayoiona juu hapo, hii ni ofisi ya kwangu, vijana wangu maiti waliobobea ndio wako hapo, masuala yote ya kucontrol mitambo. Sasa unataka nini? Na bado la, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Mimi nataka wewe upate huduma. Kama ninaweza mimi kujisaidia nikafanikiwa kwa kidogo, hata wewe naweza nikakusaidia ukafanikiwa kwa kikubwa. Hiyo inawezekana. Ngoja nikuonyeshe tena. Wewe unayetoka Marekani, Ulaya, Singida, Dodoma, Kenya, Uganda, sitaki upate tabu. Umeona? Yaani kufika kwanza ni rahisi kabisa. Pale unapoona hizo zote hapo unapoona. Ngoja. Mimi nataka uone, sisi hatutaki yale maneno maneno. Twende kwenye nyumba za watu. Ehe, kwa sababu tumeitwa kuweka zindiko tuseme ya kwangu hii. Sisi hatuigizi maisha, hatu pretend maisha, tunaishi original. Na kuonyesha hii unayoona hii yote ni sehemu ya watu kulala, sehemu ya watu kupanga. Na vile vile nataka nikuonyeshe kitu ninachofanya, sibahatishi. Hii yote na kuonyesha humu utapokuja na gari lako, hata kama umetoka mkoani, umetoka nje ya nchi, humu utaingia na usafiri wako. Hautopaki usafiri pembeni, wewe uwe pembeni, hapana. Geti hapa, geti hapa, geti hapa. Kwa hiyo hapa utaingia namna hii. Hivi vyote ni vyoo. Haya, hizi hapa, na nawekea frame moja hapa, hiyo yote hapa. Nyumba ni kubwa sana, mtaenjoy. Nyumba yetu ile pale kama unavyoiona pale, na bado ziko nyingi sana. Nikipata hasira nitawaonyesha.